Muhimu ni tuendelee kumwomba Mungu Abdu apate matibabu, na naamini tumemleta kwenye hospitali sahihi ambayo itaweza kumpa matibabu anayostahiki, na tuangalie maendeleo yake yakoje. Naamini kabisa kwamba yeye mwenyewe atakapopata nafuu atakuwa na uwezo wa kueleza tukio zima, nini kilitokea, ili iwe ni funzo kwa siku za usoni namna gani ambayo tunaweza tukakabiliana na matatizo kama haya. Abdu ni kiongozi wa vijana wa chama, ni mwenyekiti wa taifa wa vijana wa chama chetu, na watu ambao ni wa karibu ambao wanawasiliana mara kwa mara ni viongozi wenzake vijana, na tumezungumza nao, hawakutueleza kama kuna tishio lolote ambalo walilisikia au waliliona kutoka kwake. Na tulikuwa naye kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka tumemaliza kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, hatukuwa tumeona jambo lolote ambalo lingeweza kupelekea Abdu kuingizwa kwenye mtihani kama huu ambao ameingizwa. Lakini kama nilivyosema awali, tusubiri apate nafuu, kwa vyote vile ataweza kueleza nini ambacho kilitokea.
Nondo ameletwa kwenye ofisi ya chama, na tulipata taarifa kuwa Nondo alikwenda kutupwa kwenye maeneo ya Coco Beach, ambapo Wasamaria wema walimchukua na kumleta kwenye ofisi ya chama, na walinzi wetu walitufahamisha kwamba kulikuwa na watu walikuja na bajaji wakaja wakamleta pale ofisini. Appearance yake ya awali ilikuwa ni kuona kwamba Nondo amepigwa sana, amepata majeraha makubwa hasa kwenye maeneo ya miguu, kifua, mgongo pamoja na mikono, na alifungwa kwa muda mrefu pia, inaonekana mikono yake imevimba. Amekuwa akijieleza kwa tabu sana, kwa mkono maumivu. Tufanye jitihada wakati huo aletwe hospitali hapa Aga Khan, ameletwa na tumepata maelezo ya awali ya madaktari ambao wametueleza juu ya hali yake ilivyo kama taarifa za awali, ambapo wameonyesha kuwa kwa taarifa ya uchunguzi wa awali hakuna hajapata uvunjikaji aliopata, lakini pia kumekuwa na shida zingine zinazotokana na hali aliyokutwa nayo. Madaktari wanaendelea na matibabu, lakini wanatuambia watatoa taarifa rasmi kesho baada ya madaktari bingwa kupitia taarifa hizi na vipimo vya ziada ambavyo wanaweza kufanya. Na kwa sasa wanakwenda kumlaza katika wodi ya upasuaji hapa Aga Khan.
Pengine siku nzima hii ya leo mmekuwa mkihangaika kumtafuta Abdul Nondo, na wale Wasamaria waliomleta waliwaambia labda wakati anatupwa ni watu aina gani walimleta? Je,
Hapana, kama ambavyo tumeeleza, Nondo alitupwa Coco Beach, na alipotupwa baada ya hapo kwanza alijikokota mwenyewe, alijivuta kuelekea barabarani, kwa alikutwa katika eneo ambalo hilo eneo la Coco Beach hakuwa na gari, na ukimsikiliza mwenyewe ni kama waliomleta wamemleta na gari wakamtupa pale. Maelezo yake ni kuwa alipotolewa pale stendi Magufuli alifungwa kitambaa, kwa hiyo hakuwa anaona. Baada ya hapo amekuwa akipigwa kwa muda mrefu, na baadaye wali station kwenye eneo ambalo yeye halifahamu, na baadaye akaja akatupwa hapo hapo Coco Beach ambapo walimfungua kitambaa na pingu, na alibaini kwamba yuko hilo eneo la Coco Beach, akaomba msaada, na watu waliomsaidia pale ni watu wa madereva, watu wa bajaji, kwa mujibu wa maelezo sasa ya walinzi waliomleta. Kama mnavyofahamu ni mgonjwa ambaye amekuja katika hali ngumu, kwa hiyo concentration kwa kweli haikuwa kumuuliza amekujaje. Maelezo ya walinzi alivyoletwa baada ya hapo ilikuwa ni kumleta hospitali, na ndio jitihada ambazo zinaendelea sasa matibabu, na sisi tunaendelea kumwombea hali yake iendelee kuimarika.
amesema wakati amekamatwa na kuwekwa kwenye gari alikuwa anapigwa, pengine labda amejaribu kuwaambia hawa watu walikuwa wanataka nini kutoka kwake, na labda walijaribu kumweleza kwa nini wanamshikilia kwa kipindi hicho ambacho wamshikilia mpaka walipomwachia usiku.
Hapana, kwa sasa hakuna maelezo ya mengi ambayo Nondo ameyatoa. Kwanza concentration yetu ni kujua hali yake. Alikamatwa na amepigwa sana, ameumia. Sisi tumefanya jitihada za kupiga makelele, na tunawashukuru watu wote ambao wamefanya hiyo kazi ya kupaza sauti ili Nondo aweze kupatikana, lakini pia watu ambao mara tu baada ya Nondo kupotea walitimiza wajibu wa kulifanya jambo hili kwenye public. Kwa hiyo maelezo anayotoa ni kwamba kwa kweli alipigwa na alikuwa na kwenye kitisho cha kifo. Ndio maelezo ya awali anayotoa. Na yeye kwa kweli alipopelekwa Coco Beach na pale baharini alijua ni hatima yake, kwa sababu alikuwa amefungwa na ameachwa kwenye lile eneo, lakini baadaye akatishwa tu kwamba akikamatwa tena basi hawatomwachia kama ambavyo sasa hivi ameachiwa. Sisi tunaamini kwamba kupatikana kwa taarifa mapema za watu wa Ubungo ambao walitoa taarifa, na mtu wa kwanza kabisa ambaye alitupa taarifa sisi ni ndugu John Mnyika ambaye alipigiwa simu na watu wa Ubungo Bus Terminal na akaelezwa kwamba begi lililokutwa kwenye mtu huyu ambaye amekamatwa anaonekana kuna nguo za ACT. Alipotupa taarifa, vijana wetu wakaenda na wakatambua kwamba ni Abdul Nondo. Kwa kitu ambacho tunakishukuru ni kuwa muda tangu Nondo amekamatwa, ametekwa, mpaka ufuatilie, na bahati nzuri na gari ilijulikana wakati ule ule ni gari gani, na ilikuja pale kuanzia saa 10 alfajiri. Kwa ni gari ambayo tuliweza kupata maelezo mapema, kuanzia pale tulikuwa tunafanya kazi ya ufuatiliaji na hizi taarifa zingine ambazo zilikuwa zinatolewa. Kwa ujumla sisi tunaamini kuwa kupatikana kwa taarifa mapema na upazaji wa sauti ambao ulikuwa unafuata na hata kuja kugundua gari iko wapi imesaidia sana kufanya Nondo awe amerejea kama hali iliyopo sasa, kwa sababu vinginevyo tumeshuhudia vijana wengi ambao walikamatwa, walitekwa na leo hawaonekani, akina Deusdedith Soka.